Walipozunguka nyuma, akapita yule wa kiume wa kwanza akanipungia, akaenda. Akanipungia kwa sababu ameniona mtumishi. Yule binti wa mwisho, yani mdada mzuri, amevaa vizuri, alipofika akanifanyia hii hapa kaondoka. Nikagundua huyu kuna nati zimefanyaje? Zimefyatuka. Lakini ilisubiriwa mpaka afanyeje? Afanye kitu fulani au aseme, ndio nagundua hapa pana nini? Pana shida. Ndicho alichokuwa nakifanya Yesu. Msubiri mtu aseme, ndio utagundua huyu mtu ni mtu wa namna gani. Na kwa vijana wa siku hizi, sisi tuna maeneo mawili ambayo ndiko tunakotoaga tabia zetu mbaya. Tuweke msosi au tuanze kuzungumza. Utagundua hamna kitu hapa. Bwana asifiwe. Tatizo la pili la huyu mwanamke, alikuwa na njaa ya hisia. Naomba wote tuseme njaa ya hisia.
Njaa ya hisia.
Njaa ya hisia.
Njaa ya hisia.
Sasa hapa naomba nitatumia dakika kadhaa. Yesu alipojibizana naye swala la maji, akamwambia hivi, kama ungelikuwa na karama ya Mungu na ungelijua ni nani akuombaye maji, wewe ungeomba nini? Maji. Alafu yule mwanamke akamkebehi Yesu, akasema, kwanza hata kichotea maji huna, utatoa wapi maji? Kwani wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo ambaye alikunywa maji ya kisima hiki? Unajua ile ilikuwa ni lugha ya kebei kwamba haiwezekani ukawa na maji ya kuomba wewe. Alafu Yesu akaanza sasa kudhihirisha maji gani anayoyazungumza. Akamuuliza swali, una mume? Hebu mabinti wote na wamama mlioko huku, muulize mwenzako, una mume? Mbona hamuulizani? Uliza, una mume? Ndio ilikuwa swali la Yesu. Alafu yule mwanamke akajibu akasema sina. Alafu Yesu akasema umejibu vema, kwa sababu unao watano na hata huyo uliye naye sio wa kwake. Nataka nikuonyeshe nini Yesu alichokuwa anakizungumza pale. Yesu aliiona njaa ya hisia. Sisi vijana au mwanadamu yoyote, ndani ya moyo wake anako kachumba fulani, analo tumbo ndani ya moyo linapataga njaa na kiu, na hilo tumbo au hiyo sehemu inaitwa hisia. Na hisia huwa lazima zishibishwe au zinyweshwe, ndio mtu anatulia. Njaa ya hisia ikianza, mtu akikosa cha kunywa, yani atasumbua mpaka amekunywa. Sasa hisia huwa inalishwaga na vitu kama vinne ndio inashiba. Na katika hivi vitu vinne ambavyo ndio chakula au ndio maji ya hisia, kimoja ndicho ambacho nataka nikufundishe jioni ya leo, ndicho unachotakiwa kuondoka nacho tunapomaliza huu mkesha, kwa sababu vingine vyote ukinywa na ukila havitashibisha hisia zako. Cha kwanza ambacho wengi wakipataga njaa ya hisia wanakitafutaga kinaitwaga vilevi au pombe au bangi, yani kitu chochote ambacho kinaweza kikamlewesha. Ukiona mvuta bangi yoyote au mtu yoyote anayekunywa pombe au mtu yoyote anayevuta sigara au shisha, usije ukamcheka ukafikiri ameharibikiwa. Anajaribu kutibu njaa yake ya hisia iliyoko ndani, kwa sababu anahisi akivuta au akinywa hisia zake zitakuwa satisfied, alafu atapata ile raha anayoitaka, alafu atulie. Bahati mbaya wakivuta au wakinywa wanakuja kugundua wamefanya makosa, kwa sababu bangi haiwezi ikakata kiu ya hisia, wala pombe haiwezi ikakata kiu ya hisia, wala kitu kingine. Hakuna kitu kingine kinachoweza kikakata kiu ya hisia katika ambacho kinatumiwa kwa kuliwa au kwa kunywewa. Bwana asifiwe. Sijui kama naongea na watu, naongea na mtu au naongea vitu vigumu kidogo. Haya, jambo la pili au kitu cha pili ambacho kina watu wakipata njaa ya hisia wanakitumia. Mwingine huwa anaamini akiumwa hiyo njaa ya hisia, kama ni mwanaume akipata mwanamke akalala naye atakata ile hamu yake au ile hisia yake. Ndio maana ukikutana na mtu hajaoa au hajaolewa anasema najisikia niko lonely, mimi ni mpweke, muombee, jua anaumwa njaa.
ambayo isipotibiwa anaweza akafanya kitu cha ajabu. Ukiona mtu yote anabaka mpaka vitoto vidogo, ni njaa ya nini? Sijui kama naongea na watu. Kwa hiyo mwingine anaamini nikipata mwanaume au nikipata mwanamke nitatosheka. Bahati mbaya akipata mwanamke, akimaliza tendo lile, anakuja kugundua mwanamke sio jibu la njaa yangu ya hisia. Akipata mwanaume anagundua mwanaume sio jibu la njaa yangu ya hisia. Na huyu mwanamke alinasia hapo kwenye kitu cha kwanza. Yeye moyo wake ulipokuwa na njaa na kiu ya hisia, akafikiri anaweza akaushibisha moyo wake kwa wanaume. Akatafuta mwanaume wa kwanza. Nafikiri amtafuta mwanaume mwenye midevu. Akaenda naye mwezi, akaja kugundua aisee, huyu mwenye midevu hakati ile kiu na hamu. Akaanza kutafuta namna nyingine ya kumwacha mwenye midevu, amtafute mwenye upara. Alipopata mwenye upara akaona mwenye upara hamna. Akasikia nafikiri story kwamba mwanaume mweusi ndio yuko vizuri. Akaenda kwa mweusi. Akaja kugundua mweusi tatizo lake ana kitambi. Akatafuta wa six pack. Na yeye hakukata ile hamu yake au ile hisia yake. Alafu akagundua wenye six pack hawana hela, ngoja nitafute mwenye nini? Hela, hata kama ana kitambi. Akaenda kwa mwenye hela na yeye hakukata. Alafu akaanza kuwa na maswali, akaanza kuwa na huzuni, ni nani atakayejibu njaa yangu ya ndani nilionayo? Na hayo maswali ndiyo yakamfanya aanze kuwa mwanamke fulani ambaye ni kama anakataliwa kwenye jamii, kwa sababu tayari ana wanaume watano na mtaani wanamjua na wamempa na jina, wanamuita malaya. Lakini ukweli yeye hakuwa malaya, nia yake haikuwa alitaka kushibisha tu moyo wake, lakini akajikuta ameshapanga wakaka watano, alafu amepata wa sita, na huyo wa sita anampa stress. Alafu ghafla ameenda kuchota maji, akakutana na Yesu, akafikiri anaweza kawa wa saba. Bwana asifiwe. Sio kama naongea na watu. Kwa hiyo wanapoanzisha mazungumzo na Yesu, anafikiri huenda huyu, lakini tatizo lake ni Myahudi. Kwa hiyo hakuna namna yote ninaweza nikampata. Njaa ya hisia. Tuko pamoja watu wa Mungu. Ndio maana Yesu alipomwambia una mume, lengo la Yesu lilikuwa tu huyu mwanamke niende nikashughulike kwenye chanzo cha tatizo lake ambalo hakuna mtu anajua isipokuwa ni yeye na Mungu wake wa mbinguni. Sasa kabla sijaenda tatizo la tatu, ngoja nimalizie kitu cha tatu ambacho njaa ya hisia ikitokea wengine wanakitafuta. Wengine njaa ya hisia hii ikiwapata haiwapelekei kwa wanawake au kwa wanaume, haiwapelekei kwenye vilevi, inawapelekea kwenye kelele. Hebu wote tuseme kelele. Yaani yeye ili atulie, akae vizuri, yaani mitambo ya mwili wake itulie, inabidi asikie kelele. Kwa hiyo anaweza akaamua tu usiku akaamka apate usingizi mpaka aende disco, akasikia tu ile midundo ya mziki inagonga. Yaani yeye ile ndio kikata hisia chake. Na bahati mbaya wengine tunao hadi kanisani. Wewe ukiona mwenzako yote analala humu ndani, ila ukipigwa mziki anaamka, jua huyo hajaja kuabudu, ana njaa ya hisia, na yeye anafikiri huku ndani amefuata kelele, amefuata mdundo. Au hata wakinunuaga gari, anaweza kawa na KST, atafunga mziki mpaka unajiuliza huyu jamaa, huu mziki haumuumizi masikio? Usimlaumu, hilo ni tatizo, ni ugonjwa unaitwa njaa ya nini? Ya hisia.
Hisia.
Ndio maana mziki ni mojawapo ya kitu ambacho ni kama kimewekwa kama njia fulani ya muda mfupi kujaribu kumtuliza mtu akiwa na hii njaa. Kwa unakuta mtu mziki akwambia, yaani mimi nikisikiliza mziki, na wengine mpaka kulala walale, mpaka asindikizwe na kanini kamziki. Ni tatizo, usifikiri. Tungekuwa na muda ningekuwa na kuonyesha kwenye maandiko kila kitu ninachokuambia hapa. Bwana asifiwe. Na vijana sasa wengi wahanga wapo. Hujawahi kuona mwingine kwao ana DSTV na ana Azam TV, lakini hawezi kuangalia mpira akiwa peke yake nyumbani au na familia. Anaenda kwenye kibanda. Unajua anachoenda kutafuta? Kelele.
Wa kiume nafikiri wananielewa hapa nini ninachosema. Mwaka fulani na mimi nafikiri niliwahi kupata hako kwa ugonjwa. Nilijichanganya Jumamosi nikaenda, alafu tukajikuta tumekaa kwenye benchi moja, mimi, mchungaji wangu, mzee wa kanisa. Alafu inacheza Liverpool na Manchester. Sisi tunaangalia, mimi nilikuwa Chelsea na mchungaji wangu alikuwa Chelsea, mzee wa kanisa Liverpool. Alafu kuna watu wanakujaga ukumbini, yeye hata mpira hajui. Sasa yule akatokea jamaa, namkumbuka mpaka leo jina alikuwa anaitwa Hashim. Akaanza kuwapa majina mabaya wachezaji wa Liverpool. Walikuwa na golikipa mmoja anaitwa Reina, akaanza kusema huyo Reina. Yaani anawapa majina ya kike. Mzee wa kanisa akatulia. Ila kwake na DSTV na kila kitu. Baadaye alikuja kumzaba kibao. Alimzaba.